Ni tarehe 7 mwezi Julai mwaka wa 2024. Mahali popote ambapo ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika taarifa zetu. Tumekuandalia mengi, lakini kama ilivyo ada, tuanze na vidokezo. Mamia ya vijana wakongamana katika bustani ya Uhuru kuwaomboleza waliofariki katika maandamano. Viongozi wa Azimio la Umoja wapinga jopo kazi lililobuniwa kukagua deni la kitaifa.
No, he's trying to panel beat his government, to put some very cosmetic changes, to form task forces.
Naibu Rais Rigathi Gachagua awaonya maafisa serikalini wanaolemaza vita dhidi ya dawa za kulevya nchini.
I've never missed a single cabinet meeting, so there is no decision that has been made by the cabinet to stop the war against illicit brew.
Na katika Undugu na Jamii tunamwangazia Juvinaris Kyalo aliyeanzisha mradi wa kuwasaidia watoto wa kurandaranda mitaani.
2005, the program started with 3 boys whom I picked from the streets. We went on to 2005.
Tuanze mtazamaji, kumbuka taarifa hizi unazipokea katika mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTV na @UnduguTV Kenya, na pia nakupa fursa uweze kusema nasi kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705. Mimi ni Victor Kayanda na mfasiri katika lugha ya ishara ni Priscilla Mwangi. Askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK, Dr. Timothy Ndambuki amesema kuwa maafisa wa polisi nchini wanapaswa kuwajibika ipasavyo na kuepuka kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa kuwadhibiti waandamanaji au Wakenya. Akizungumza, askofu mkuu amedokeza kuwa kulingana na katiba wajibu wao ni kuimarisha usalama na kuwalinda wananchi. Viongozi kutoka kaunti ya Makueni wameutaka serikali kubuni sheria itakayowazuia maafisa fisadi kukita mizizi serikalini. Wamezungumza haya baada ya ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Ivumbuni, kaunti ya Makueni.
Mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1990, Wakenya waliingia barabarani kuendeleza maandamano wakidai kubadilishwa kwa katiba na kuandaliwa kwa uchaguzi huru. Baadhi ya viongozi waliokuwa wameandaa maandamano hayo ikiwemo Kenneth Matiba, Raila Odinga, Charles Rubia, James Orengo miongoni mwa wengine wakikamatwa siku chache kabla ya maandamano hayo. Ila Wakenya hawakusita kuendeleza maandamano haya dhidi ya uongozi aliyekuwa rais wakati huo Daniel Moi, wakati huo taifa la Kenya likiwa na mfumo wa chama kimoja.
KANU yajenga nchi. KANU yajenga nchi.
Cha KANU ni chama cha wenyewe. Kama mtu afahamu hiyo, aanze kufahamu.
Hadi kufikia leo, kila mwaka tarehe 7 mwezi wa 7, Wakenya huenda barabarani kama kumbukumbu za siku hii, ambapo wao huandamana kushinikiza serikali kutekeleza baadhi ya matakwa yao. Mwaka huu vijana wa Gen Z wamejumuika katika bustani ya Uhuru wakiwakumbuka wenzao walioaga dunia katika maandamano ya kupinga mswada wa kifedha. Watu 41 walifariki katika maandamano hayo.
Kelvin Madanga, Chris Gitonga, Rex Masai, viva!
Reason why we have come here, it is just to come and mourn some of our freedom fighters who are being killed in some of the demonstrations that we have been holding. They were being killed for no reasons and we don't know why they were being killed, but we hope justice will prevail and it will be a peaceful morning.
Na tuna expect watu wakuje kwa wingi sana kukumbuka wenzetu wenye walikufa kwa maandamano, sababu hawakufa kupenda kwao, walikuwa wanapigania nchi. Na walikufa kwa kupigania nchi.
Kwa sasa vijana hao wakisema baadhi ya malalamishi yao bado hajashughulikiwa na serikali, ikiwemo kuondolewa kwa afisi ya mkuu wa mawaziri pamoja na kutimuliwa kwa mawaziri fisadi.
Anasema tu austerity measures za kupunguza budget, lakini ukiangalia vizuri hakuna cabinet ameshukishwa bado. Mi nasikia tu Prime Minister ofisi haifai kuwa, lakini mi sijasikia wakisema haya sasa hao ndo tumewaweka kando na hao ndo watabaki, and then hajaongea mambo kuhusu hao ma MP.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Maji samani kwa mchanganyiko huo. Taarifa ambayo imetoka hewani kwa sasa ni taarifa kuhusiana na maadhimisho ya siku ya Sabasaba siku hii ya leo, ambapo vijana ama maelfu ya vijana waliweza kujitokeza kwa wingi na kufika katika uwanja ama bustani la Uhuru kuweza kuadhimisha siku hii kwa kuweza kuomboleza walioaga dunia katika maandamano ya kupinga mswada wa kifedha mwaka wa 2024. Na tukiachana na hayo na kusonga mbele, ni kuwa askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki amesema kuwa maafisa wa polisi nchini wanapaswa kuwajibika ipasavyo na kuepuka kutumia nguvu kupita kiasi. Askofu Ndambuki akidokeza kuwa kulingana na katiba, wajibu wao ni kuimarisha usalama na kuwalinda wananchi. Viongozi kutoka kaunti ya Makueni wameutaka serikali kubuni sheria itakayowazuia maafisa fisadi kukita mizizi serikalini. Wamezungumza hayo baada ya ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Vumbuni, kaunti ya Makueni.
Ukatili wa maafisa wa polisi ukishuhudiwa sana hasa wakati wa maandamano yaliyofanyika nchini. Askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki amesema kuwa maafisa wa polisi wanapaswa kuwajibika kulingana kikatiba.
The constitution of this country has never been read clearly, interpreted clearly, to be understood by security agents. Because police being one, at the same time, the police are our children. I don't know how much the constitution also protects them. We don't know now when you cannot, if you ask some many people, they cannot tell when brutality is realized. Yeah? So that's a question that needs to be handled carefully. What we are saying as a church is that police should use the maximum force, but not to abstain from their duty, their responsibility, because they have a responsibility, like we have observed.
Askofu mkuu ameshinikiza umuhimu wa kufuata sheria kikamilifu hasa kutoka kwa wananchi na sio utovu wa nidhamu na kuharibu mali ya watu hasa ulioshuhudiwa wakati wa maandamano.
The GCs have been hijacked by other forces which we don't know, which we don't understand, which we cannot identify. And now the whole thing is total confusion. Because how come that people can break businesses? Yeah? That kind of lawlessness is unacceptable. But people in our country should learn to leave this country and follow the law.
Aidha, viongozi kutoka kaunti ya Makueni akiwemo Seneta Daniel Kitonga Maanzo amesema kuwa serikali inafaa kubuni sheria mwafaka itakayozuia janga la ufisadi.
We need proper protection of witnesses. And then also the police investigation is usually weak and the courts are presented with a sham, and therefore such people end up being acquitted, and now they sue the government to be compensated for wrongful prosecution. So the president needs to come up with a policy. We need to overhaul the institutions and hire the right people into places.
If he can forcefully talk about the corruption and ensure that those who are involved, they face
The full force of the law. At least in that way, people will stop. But when people do stealing in the open and no action is being taken, I think we are kind of growing it rather than stopping it.
Askofu mkuu pia aliongoza hafla ya kuweka jiwe la msingi katika kanisa la ABC Ivumbuni, kaunti ya Makueni.
To the glory of God, this foundation stone of ABC Ivumbuni was laid by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC East Central and Southern Africa, and the chairman, NCCK, on 7th July 2024, and I want to declare this foundation stone laid within the year of the Lord.
Fredrick Kombua, Undugu TV.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa onyo kali kwa maafisa wa serikali ya kitaifa dhidi ya kulemaza na kutia siasa katika vita dhidi ya dawa za kulevya nchini. Naibu wa Rais amewataka maafisa hao kutoruhusu maeneo yaliyofungwa kwa kuuza dawa za kulevya na kwenda kinyume ya mamlaka ya kudhibiti vileo nchini. Gachagua alikuwa anazungumza katika kanisa la Pefa eneo la Kiamariga, kaunti ya Nyeri. Amesisitiza kuwa hatua ya kulemaza vita hivyo ni sawa na kupuuza agizo la Rais William Ruto na baraza la mawaziri.
Wakati jitihada za kupiga marufuku uuzaji na unywaji wa pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya zinapoendelea nchini, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewaomba maafisa wa serikali kuchukua hatua za kuzuia kufunguliwa tena kwa baa haramu zilizofungwa kwa kukiuka sheria na udhibiti wa unywaji pombe. Akizungumza katika kanisa la Pefa Kaimariga, kaunti ya Nyeri, naibu rais amedokeza kuwa baadhi ya baa hizi zimeweza kufunguliwa tena bila uamuzi kutoka kwa baraza husika, jambo ambalo ni la kusikitisha.
This morning, as I was walking around in the village, I came face to face with what I knew a year ago. I found some young men at 6 a.m. in the trenches drunk, which means some bars have been reopened. I've never missed a single cabinet meeting, so there is no decision that has been made by the cabinet to stop the war against illicit brew.
Madhara ya pombe hii haramu yakiwa kuvunjika kwa familia nyingi na wengi kugeuka kuwa vipofu na kuyapoteza maisha yao, maafisa wa serikali wanaohujumu na kuingiza siasa katika zoezi hili la upigaji marufuku wa pombe haramu wameonywa, kwani hatua hii itazua taharuki baina ya rais na wananchi wa Kenya.
Be careful. Let overzealous public servants not undermine the president and the government before the people of Kenya.
Kasisi Dorcas aliyekuwa amehudhuria ibada hiyo amewahimiza vijana kufuata kanuni na sheria wakati wanapopigania haki zao. Vilevile amesisitiza kuwa atazidi kuendelea na programu ya kurekebisha na kuwaelimisha watoto wa kiume walioathirika na ulevi na matumizi ya dawa za kulevya.
You need to be accountable to your brothers and sisters who are in the streets and the vulnerable populations. Kazi ya wavulana sitawacha. That is a vision I have. It is a passion I have for the boy child. I cannot stop because I started even before I was in the office.
Masisami, Undugu TV.
Wa Azimio la Umoja wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wameunga mkono usemi wa chama cha mawakili nchini LSK kuwa tume iliyobuniwa na Rais William Ruto kukagua deni la kitaifa ni kinyume cha sheria. Kiongozi huyo wa Wiper amesema hatua ya rais kubuni jopo kazi hilo inalenga kuwafumba macho wa Kenya. Viongozi hao ambao wako kwenye ziara ya kaunti ya Meru wamewaunga mkono vijana wa Gen Z katika kupigania mabadiliko nchini, wakisema uwajibikaji katika serikali una umuhimu mkubwa.
The greed that has been demonstrated by leaders, the inexplainable nepotism in this country, additional to corruption, nepotism, tribalism.
But the Gen Zs, congratulations, they have come up now with a country that we can say is getting detribalized.
We know he's trying to panel beat his government, to put some very cosmetic changes, to form task forces. We must thank the Law Society of Kenya for rejecting to be lured into a system of cleansing an already failed regime. Let us listen to the voices of the millions of Kenyans who are saying Ruto must go and ensure Ruto goes.
So this demand for an accountable government will continue, na sisi tunaunga mkono Gen Z na tuko pamoja na wao. Kwa hivyo ndio sababu tuko hapa leo, tunatembea huku leo tuhakikishe hii siku muhimu katika kalenda ya Kenya imekuwa commemorated vizuri.
Mtazamaji, na sasa wakati umewadia wa kuchukua pumziko fupi, japo kabla ya pumziko hilo namuona anasema Victor Kayanda, hujambo, natazama Undugu TV nikiwa Loitoktok Murtot, naitwa David Lomayan. Na hapo ndipo tunachukua pumziko fupi, japo nakusihi usiondoke, kwa kuwa tunarejea na mengine zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada. Serereka na rada.
Repeat after me. Blue.
Blue.
Yellow.
Yellow.
Green.
Green.
What's the color of the milk?
White. It's not among the ones that you have said. Yellow. Yellow.
Nini nakuanga hapa mbele yako but huwezi ukaiona ama ukaishika?
Hewa.
God, hizi maswali ni ngumu.
You won't understand.
Mama Kamau ako na watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Ken, wa pili anaitwa Joy, wa tatu nafikiria anaitwa nani?
Kamau.
Makofi.
We.
Ah, sijui.
Jesus is Lord.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Maji, tuendelee kukupasha. Wito umetolewa kwa baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuharakisha mchakato wa kushirikisha Kiswahili kama lugha rasmi Afrika Mashariki ili kufanikisha mshikamano na utangamano wa eneo hilo. Akizungumza alipoongoza maadhimisho ya tatu ya siku ya Kiswahili, waziri wa utamaduni Aisha Jumwa amewataka mawaziri wengine Wa utamaduni Afrika Mashariki kushirikiana katika kufanikisha hilo. Kulingana na UNESCO, Kiswahili ni mojawapo ya lugha 10 zinazotumiwa na watu wengi duniani ikiwa na wazungumzaji zaidi ya milioni 230. Maudhui ya maadhimisho ya mwaka huu ni Kiswahili kwa amani na ustawi.
Kuanzia leo. Nataka tuweke tutoe mojawapo liwe ni kuhakikisha ya kwamba tumewahimiza Baraza la Mawaziri la Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhakikisha ya kwamba tunaweka sahihi ule mkataba ama ile treaty ambayo itawezesha tuwe na Kiswahili kama lugha rasmi ya Jumuiya Afrika Mashariki. Na tunatilia mkazo ya kwamba tukaizungumze lugha hii. Na nafikiri pia katika yale yatakayotokea katika kongamano hili, haswa sana sisi katika taifa la Kenya, ningeomba sana tuwe na moja tu la kuhakikisha ya kwamba siku ya Kiswahili, I mean kuzungumza Kiswahili basi kuwe na siku rasmi, hata kama ni lugha ya kila siku, lakini iwe na siku rasmi ya kuzungumza.
Lazima tukuwe na utashi, lazima tunaweza kwenda mahakamani kusema kweli kulazimisha bunge, lakini nafikiri kwa hivi sasa kuna mwongozo mzuri ambao tunao kupitia baadhi ya wanabunge kuonyesha kwamba wanataka jambo hili liweze kutokea. Kwa hivyo labda ni kuunga mkono wale wanabunge ambao kwa sababu tuna sheria moja ambayo tunataka ipitishwe na bunge, sheria ya uundaji wa Baraza la Kiswahili. Nafikiri sheria hiyo itatungwa hivi karibuni. Ikishapitishwa hiyo ya Baraza la Kiswahili, itakuwa rahisi zaidi kwetu sisi kulazimisha sasa sheria zitungwe kwa lugha ya Kiswahili.
Wanafunzi watakaofanya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka huu kutoka shule mbalimbali kaunti ya Kirinyaga watanufaika na mpango wa Tupange Kesho ulioanzishwa na mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo Jane Njeri. Wanafunzi hao wasichana kwa wavulana watapokea vifaa vya kimsingi kama vile sabuni, mafuta na taulo za hedhi kwa wasichana miongoni mwa zingine. Akizungumza wakati akisambaza vifaa hivyo katika shule ya sekondari ya Kimwathi eneo la Gichugu, mwakilishi huyo ameomba mashirika ya kijamii kutoa ufadhili kwa miradi sawia ili kuwasaidia wanafunzi kujenga maisha yao ya usoni. Mwanahabari wetu Immaculate Karemi huyu hapa na taarifa hiyo.
Watahiniwa wa shule ya upili katika kaunti ya Kirinyaga watanufaika na mpango maalum ulioanzishwa na mwakilishi wa wanawake kaunti hiyo Jane Njeri Maina. Mpango huo unalenga kuwapa wanafunzi hao bidhaa za kimsingi kama vile sabuni, dawa ya meno na taulo za hedhi kwa wasichana miongoni mwa bidhaa zingine. Akizungumza wakati wa zoezi la kusambaza vifaa hivyo katika shule ya Kimwathi eneo la Gichugu, mbunge huyo wa kaunti amesema katika kumsaidia mtoto wa kike, mtoto wa kiume pia hafai kusahaulika ili wawe katika ulingo sawia.
And we are making sure that we cater for the girl child and the boy child, because oftentimes you find that the county MP seats, mostly we are only catering for the girls. But we have realized that the boy child is feeling left behind. And if you're empowering the girl child, you also have to empower the boy child so that they can be at par.
Mwakilishi huyo ambaye amewekeza sehemu kubwa ya hazina kitaifa ya usawazishaji wa haki za kijinsia kwa elimu, amesema atatoa msaada huo kwa wanafunzi hao ili kuwajengea mazingira bora wakati wa kukalia mitihani wao wa kitaifa.
We are issuing what we call dignity packs under our Tupange Kesho program. So today every student of Form 4, the schools that I am visiting, around 15 of them, is going to be receiving a dignity pack, which is going to entail their personal items of hygiene. We are giving sanitary towels, we are giving vests, we are giving toothpaste, toothbrush, bar soaps, and even some of slippers, so that they can also be able to support them in a way.
Aidha, mbunge huyo amesema licha ya mgao mdogo wa hazina ya NGAAF, ameahidi kutafuta wafadhili wa kuwasaidia vijana ili wasihisi kutengwa na jamii. Amewahimiza viongozi kutoka eneo hilo kushiriki katika shughuli ambazo zinaathiri vijana kwa njia moja au nyingine ili kuziba pengo la baadhi ya vijana kujihisi wamesahaulika katika jamii.
And we are focusing on Form 4 students because our funds as a county MP are very limited.
And we are also looking to working with partners who want to support our young people so that we can ensure that they are comfortable and they feel part and parcel of the larger community. We know that we have had issues with Gen Z, and there's been a disparity in leadership whereby young people do not feel involved. So we're trying as much as we can to also cater to their needs and establish a communication system with them so that we grow together and we move together with our young people.
Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Kimwathi, Nehemiah Karanja, amesema mpango huo utasaidia watahiniwa kwa njia tofauti, akibainisha upekee wake wa kuwasaidia pia wavulana bali si wasichana peke yake.
Today it has been different from other days that the only girl child was the one who was looked after. But for today, both the girls and the boys, they have received a package of the personal effect, and that is for the Form 4 candidates. This will go far in preparing these candidates. They will be comfortable.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa amesema kuwa serikali yake itarejesha usambazaji wa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kutoka familia maskini katika kaunti hiyo, huku kukiwa na tatizo la uhaba wa fedha katika kaunti mbalimbali. Akihutubia umma katika kanisa Katoliki la Eshisiru, amesema usambazaji wa ufadhili huo wa masomo utaanza siku ya Jumanne na kuendelea hadi siku ya Ijumaa. Hata hivyo, Gavana Barasa ameelezea hofu kuhusu uhaba wa fedha katika kaunti, akisema hali hiyo inatokana na kucheleweshwa kwa mgao wa kaunti na hazina ya kitaifa.
Na sisi kama viongozi, najua tumekuwa na pressure kutoka kule juu, pesa zinakuja kuchelewa. Tuko na wards karibu 16 ambazo hazijapata bursary, na wiki hii kuanzia kesho up to Friday tutahakikisha those wards ambazo hazijapata bursary wamepata, ili watoto wetu wapate masomo. Kama county hatupati pesa kwa wakati. Kuanzia mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6 hatujapata pesa kutoka kwa serikali kuu. Ndiposa contractors wengi wajalipwa, lakini tunaendelea kufuatilizia serikali kuu ili walete pesa za kufanya maendeleo hapa. Lakini kuna wanasiasa wengine wanasema, oh, hatuoni kazi ambayo inafanywa kwa counties, na wanaelewa changamoto ambazo tunapata kama governors wote kwa upande wa kutoa pesa kutoka kwa national government. Na pesa zikifika tena kuna ile process ambayo inachukua karibu wiki 3 ili pesa zitoke kule kwa CRF, inaitwa County Revenue Fund. Approval by the control of budget inachukua wiki 3. So unakuta pesa zikikuja tunachukua karibu miezi 2 ili tupate zile pesa za kusaidia watu wetu hapa kwa shughuli ya maendeleo. Lakini kwa sababu sisi tumejipanga sawa sawa, tutaendelea kushirikiana na viongozi wote ili tuletee watu wa Kakamega maendeleo, licha ya kuwa na ile delay ya kupata pesa kutoka kwa serikali kuu.
Kwa muda wa miaka 19 sasa, Juvinaris Kialo kutoka kaunti ya Machakos ameendeleza mpango wa Street Nizers, ambapo yeye huwachukua wavulana wanaoishi na kurandaranda mitaani na kuwafanyia marekebisho. Juvinaris anasema anapowachukua wavulana hawa, yeye huwafunza madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, ambapo huchukua muda kuwarekebisha ili wawe na maisha mema siku za usoni. Vile vile anatoa wito kwa serikali, makanisa pamoja na mashirika mengine kuanzisha miradi ya kumuinua mtoto wa kiume na kupigania haki zake, kwani ametengwa na jamii kwa muda mrefu. Mwanahabari wetu Mary Kialo anatuarifu katika makala yetu ya Undugu na Jamii.
Serikali na mashirika mbalimbali yanapoendelea kupigania haki za mtoto mvulana. Juvinaris Chalo kutoka kaunti ya Machakos alianzisha mpango wa Street Nizers, ambapo yeye huchukua wavulana wanaoishi mitaani na kuwafanyia marekebisho.
God, because I have also a program called Street Nizers. That is a program that deals with the Of course, picking up boy child and rehabilitating them.
Juvinaris anaeleza kuwa yeye alizama katika matumizi ya dawa za kulevya kwa muda wa miaka 10 na kuacha uraibu huo mwaka wa 2005. Hali hiyo ilimchochea kuanzisha mradi huo. Anasema alianza na jumla ya wavulana watatu, ila idadi ya watoto hao iliongezeka mwaka wa 2008 kufuatia ghasia za uchaguzi mkuu nchini.
When somebody starts drugs, they don't start by just consuming them. I take it backward to speak with the word of God. Do not sit, do not stand, do not walk. So I didn't know all that because I was sitting, standing, and walking with them. So what did I become? I started abusing drugs, knowingly or unknowingly, because sometimes when somebody is abusing drugs, they don't know or they know. 2005, the program started with 3 boys whom I picked from the streets. We went on to 2005, 2006, 2007. For those who remember that time, there was a post-election between 2007 and 2008. And that is the time Streetnizers blew up.
Juvinaris akisema kuwa aliwapoteza wazazi wake akiwa na umri mdogo, ambapo alilelewa na nyanyake, jambo lililomsukuma kuanzisha mpango huu ambapo alitumia ujuzi aliokuwa nao kutoka kwa matumizi ya dawa za kulevya ili kuwarekebisha wavulana hawa.
So I was living with my grandmother and an absent mother. So what would I have become? So I realized in 2005 when the Streetnizers began, I had an absent father. And that's how I decided. When Streetnizers began, I became a father to so many boys from that time. And the things that I was dealing with when I was growing up of poverty, drug abuse, lack of a father, is the things that I came into be, to start fighting for them.
Juvinaris anasema anapowachukua wavulana hawa, yeye huwafunza madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, ambapo huchukua muda kuwarekebisha ili wawe na maisha mema siku za usoni.
The people I used to do their hair that time, I also involved them in what I do, and I've seen these things working. I've educated so many boys to the university level. I've seen boys becoming teachers. I've seen some becoming pastors, reverends.
Katika mpango huu, Juvinaris akisema kuna baadhi ya changamoto kama ukosefu wa rasilimali za kutosha. Juvinaris akisema kufikia sasa ameona matunda ya kuwalea wavulana hawa, kwani wengi wao wamefaulu maishani.
Challenges are there in different versions, different ways. They come, they go. And as we keep saying, there is no challenge that is permanent. All challenges come for us to be testimonies for those challenges.
Juvinaris anatoa wito kwa serikali, makanisa pamoja na mashirika mengine kumuinua mtoto wa mvulana na kupigania haki zake kwani ametengwa.
Well, when we talk about what I'm doing, this is the work of the church and the government, because the government should come in and support their own citizens. So besides what I'm doing, this is a part that the government should hold 100% responsible. Now, with the government, the government must work with the church. This is what the church should be doing.
Mary Kyalo, makala ya Undugu na Jamii.
Na mtazamaji, na sasa hebu tuangazie taarifa za spoti, na tuanze na taarifa ambayo imeweza kuchipuka dakika chache zilizopita, na ni kwamba mshindi wa mbio za mita 1500 kwa mara mbili ambaye ni mkimbiaji kutoka hapa nchini Kenya akifahamika kama Faith Kipyegon ameweza kuvunja rekodi yake mwenyewe baada yake kuweza kukimbia mbio hizo za mita 1500 kwa dakika 3 na sekunde 49.4. Kumbuka mwaka uliopita aliweza kukimbia mbio hizo na kuweza kukamilisha mbio hizo kwa dakika 3 sekunde 49.11. Kwa hivyo leo hii ameweza kuandikisha ama kuvunja rekodi yake mwenyewe baada yake kukimbia mbio hizo kwa dakika 3 sekunde 49.04, mbio ambazo zimeandaliwa nchini Ufaransa, mjini Paris, nchini Ufaransa. Na tukiendelea na taarifa za spoti ni kuwa maandalizi kwa ajili ya mashindano ya raga kaunti ya Embu mwaka huu ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 14 mwezi Julai Ya katika uwanja wa Moi Stadium yamekaribia kukamilika. Mwenyekiti wa klabu hiyo Bosire Ambija amesema wanajikakamua kuhakikisha kuwa uga huo unawekwa miundo msingi yanayohitajika kwa ajili ya mashindano hayo. Amesema kuwa tayari timu 16 zimethibitisha kushiriki katika mashindano hayo zikiwemo timu ya Impala, timu ya chuo kikuu cha Strathmore na Nakuru RFC pamoja na timu zingine kutoka maeneo ya Meru, Chuka na Kirinyaga.
Nafurahi sana kuwakaribisha nyote tarehe 12, 13 na 14 pale hapa Moi Stadium Embu, ambayo siku ya Ijumaa, that is on Friday, tarehe 12 tutakuwa na kitengo cha watoto ama vijana, that is kwa kini tunaita age grade group ama development group, which inaanza kutoka watoto wa miaka 5 kwenda mbele hadi 18. So, tutakuwa na timu aina aina mbalimbali mingi kubwa kutoka within Kenya. Zinginezo ni kama Nakuru RFC, kuna Impala wanakuja, kuna Strathmore Leos, Zetech na nyingi na zingine za huku nyumbani pia ziko kama Embu RFC itakuwa, Meru RFC, kuna Chuka RFC, Mwea Stallions, Kirinyaga Stallions pia, Kirinyaga Jackals, ama Kirinyaga pia watakuwa. We have prizes to be won, we have awards that will be given, we have category ya watoto which will be also be awarded on Friday and then on Saturday and Sunday. And timu yetu ya Embu Rugby pia tumeweza kujikimu kabisa. Kama sasa last weekend tulikuwa pale last week but one tulikuwa na Meru Sevens ambapo tuliponea kidogo tungechukua number 1. Sasa tulitoka namba ya pili, that is we came the second, number 2. So tukiangalia vizuri hii mwaka hapa Embu Sevens tumesema lazima hapa nyumbani hiyo award ama prize yote.
Mtazamaji, jumbe zimeweza kutumwa studioni. Hebu kwa haraka niweze kupitia tu baadhi ya jumbe hizo. Namuona Elizabeth Nduku nikiwa Komarock, kaunti ya Nairobi, nawapata kwa uzuri. Mwingine anasema ni Peter Kioko kutoka kaunti ya Machakos, pia anatazama, tunawapata loud and clear. Alafu kuna huyu anafahamika kama Adam Wanjala Baraza akiwa Lutaso, Bunyala na Vaholo, Kakamega County, anasema anatupata kwa njia iliyo shwari kabisa. Na mwingine anasema endapo viongozi watafuata sheria na kuzingatia katiba, nchi itapata kustawi. Huyo vile vile anatokea maeneo ya Moi's Bridge, kaunti ya Kakamega. Kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada. Nasema shukran sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu. Mimi nimekuwa wako Victor Kayanda, naye mfasiri katika lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi, na kutakia usiku usio na bugdha. Kwa heri kwa sasa.